Nilipigana na watu 999. Hallelujah. Amen. Asante. Wewe ulianza kupigana kitambo. Alvin, simama imara. Alvin, simama imara. Watu wakisema, waambie nilianza kupigana kitambo. Haleluya. Hii ni yangu, msiangalie na maneno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kupigana kitambo. Amen. Wow. Unajua, unapata kijana msichana anafuata mtu amechoka, longi nataka kuanguka. Yaani unaona mtu amechoka na bado unamfuata. Yaani hata hawezi songesha longi. Hata nywele tu kuchana nywele mnasema ni style. Hata kama ni style, si utengeneze nywele yenyewe. Unapata tu mama mzee amevaa miniskirt na hana miguu ya miniskirt. Ninaomba Mungu akusaidie mwaka huu wa 2026. Mungu akuinue, upae kama tai, usikope wote kukopesha. Na mzee akiingia kwa nyumba usimuulize kama atakula. Shame on you. Unauliza mzee kwa nyumba yake, hatunamuuliza utakula. Inafaa umuulize utaanzia wapi. Sasa hata tukikutana kwa gari, hata kama sina nitajikaza, nitasema nitalipa. Yaani sometimes nitakola mbele na kumbe nataka useme pastor mimi nitalipa. Ni mara ngapi tutakuja kanisani hatuwezi hata tukaomba, hatuwezi hata tukamuuliza Jehova. Hata tunaomba dakika, unapata watu wameomba dakika 2, kanisa lote limesimama. Tumesahau Roho Mtakatifu. Kanisa la Pentekoste alikuwa kanisa la mchezo. Kanisa la Pentekoste Roho wa Bwana alikuwa anatembea. Kanisa la Pentekoste watu walikuwa wanapona. Kanisa la Pentekoste watu walikuwa wanainuliwa. Siku hizi mtu anakuja kanisani na malaria, anatoka na typhoid. There is no power, there is no anointing. I have come with the good news. God needs a church that is full of power. Kanisa ambalo limejawa, kanisa ambalo linategemea nguvu za Roho Mtakatifu. Tumechoka kukaa makanisani. Na nataka nizungumze kuhusu kupanda juu, mounting up. Nabii Isaya aliandika maneno haya kwa ajili ya wana wa Juda. Walikuwa kule utumwani kule Babeli. Baada ya miaka mingi ya kuteseka, waliishi kana kwamba Mungu amewasahau, na hata wakaona ya kwamba ni kama Mungu hana nguvu za kuweza kutukomboa, Mungu hana uwezo wa kuweza kutuponya. Lakini nataka nikutangazia mchana huu, kwa sababu waliona Mungu amenyamaza, Mungu hajawakomboa. Mstari huu unakuja kama jibu la Mungu kuhakikishia kuwa yeye ni muumba asiyechoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana walifika mahali wakaona ya kwamba ni kama Mungu amewasahau, wakaona ya kwamba ni kama Mungu amewaacha, lakini Mungu akawaambia, ninajua mateso ambayo mnapitia, ninajua changamoto ambazo mnapitia, lakini anawatia moyo na kuambia wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Wale wanaomngojea Bwana watakimbia na watachoka. Wale wanaomngojea Bwana, hata kama watu watakufinyilia, utainuka tena. Nimekuja kutangazia Gachie, hatutaendelea kuwa chini. Jehova anatuinua.
Haukuinuliwa 2026, Jehova anakuinua. Anasema wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai. Nimekuja kutia mtu moyo ya kwamba watu wamekuona kama mtu wa kawaida, watu wamekuona ni kama uendelei, wameanza kukuita a failure. But I want to tell you, whatever disappointments you have gone through in 2025, 2026, you have an appointment with the kingdom of God. You have an appointment with the heavens. You have an appointment with the Jehovah God. Hallelujah! Hallelujah! Anawaambia kuna wakati Babeli itaanguka, kuna wakati Babeli itakuja kuachilia. Wengine wamefinywa na magonjwa, wengine wamefinywa na mateso. Nimekuja kusema ya kwamba wale wanaomngojea Bwana watatiwa nguvu mpya, watapaa juu kama tai na watachoka. Ambia jirani yako, hatutachoka, hatutachoka. Amen. Praise the name of the Lord. Mounting is an invitation to rise above the ordinary into a fulfillment. I want to tell you, in 2026, PAG will never remain the same. Lazima tutapaa juu. Lazima tutapanda juu. I have come to announce to somebody, watu wamekuona ukiwa chini. 2026, you will mount up. You will mount up. You will mount up. Hallelujah. Waiting inamaanisha hoping. Waiting inamaanisha trusting. Waiting inamaanisha connecting yourself to God. If you connect yourself to God in 2026, I want to tell you, kila ambacho haukupata 2025, 2026 you will receive in the name of Jesus. Kitu ambacho unahitaji, unahitaji kungojea Bwana, unahitaji kuconnect maisha yako pamoja na mbingu. When you connect together with the heavens, the heavens will speak on your behalf. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Waiting upon the Lord. Amen. Eagles will always rise above the storms. They don't fear turbulence. Kama kuna kitu ambacho akiogopi turbulence ni tai. Wakati ambapo unapotaka kuinuka, lazima mawimbi yakuje. Kuna wakati Petro alifanya kazi usiku kucha, akavua samaki usiku kucha, hakupata kitu. Fishing ethics demands ya kwamba ukivua samaki usiku, samaki huwa zimekuja karibu. Petro akafanya kazi usiku kucha, hawakupata hata samaki mmoja. Yesu alipokuja na umati mkubwa, akapata Petro amechoka. Akamwambia Petro, nisaidie hicho chombo. Akakisukuma karibu na sisho, karibu na ukingo wa bahari. Yesu akatumia kile chombo akakifanya kuwa madhabahu, akafundisha makutano. Alipofundisha wakaenda, akamwambia Petro, shida ambayo uko nayo, kitu ambacho kinakufanya hujapata hata samaki hata mmoja, ni kwa sababu you have not connected yourself to me. 2026, connect yourself to God. Alvin, nataka nikuambie, Kenya hii Iko na cartels wengi na watu wengine wanaitwa nini?
Brokers.
Brokers.
Ni wengi.
Connect yourself to God. When you connect yourself to God, kila ambacho mwanadamu angekupatia, Mungu atakupatia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia Petro, sasa nataka uchukue hiki chombo. Nimemalizia kazi yangu. Nimehubiria makutano. Nimefundisha, wameenda. Chukua hiki chombo sasa, pale penye ulikuwa unavua, enda ukipeleke pale na uzindue ndani. The reason why the church cannot mount up, the reason why the PAG cannot mount up, ni kwa sababu we don't want to go deeper. Lazima tuende deeper in the word of God. Lazima tuende deeper in prayer. Lazima tuende deeper in worship. The moment you go deeper in the things of God, you will never remain ordinary. God will raise you. God will anoint you. God will empower you. You will do things that you have never done before. Tell your neighbor, go deeper. Imagine mahali alivua samaki usiku kucha. Yesu akamwambia hapo hapo, enda hapo, lakini uzindue ndani. Biblia inasema kwamba Petro alipata samaki wengi mpaka nyavu zikaanza kuvunjika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. God is calling the church to rise higher. God is calling the church to go deeper into the things of God. Pastor, God is calling you not just to be a preacher, but to be a preacher who has a character. Wahuduma wengi tumekosa tabia, tumekosa utakatifu. Utabaki tu hapa na watu wanainuka. When other people are saying, I want to buy a Mercedes Benz, I want to buy a Prado, PAG tunatangaza pikipiki. 2026 usiende kwa pikipiki. 2026 go for a Prado. Nimesikia basi akitangaza mtanunuliwa shamba. Mambo ya point mtoke ndani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupande. Nunulia pastor shamba ambaye akiamuka anaiangalia na waombea.
Kasharake wauli.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mounting up is necessary to see what God sees and to reach what God has ordained for you. We were not called to be where we are. I like the vision you have. Mimi saa hii hakuna kitu nitauliza kwa PAG. Nimefika sasa, hata mnitishi. Hakuna. Nitauliza nini saa hii? Nimekuwa city director miaka 10. Nimekuwa overseer miaka 10. Nimekuwa council secretary miaka 10. Tena hii msipochunga naenda kugonga 10 years. Nikitoka nikienda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Tell your neighbor, mount up. Hapana baki tu pale pale. Kubali Mungu akuinue. Ukitaka Mungu akuinue, lazima ukubali kuinuka. Wengine hata mnakata maripoti kwa assembly, mnafikiri mtainuka. Assembly inatoa shilingi 20,000, mnafanyia ripoti kwa shilingi 10,000.
Mtabaki tu pale pale. Kuna watu wengi ambao makanisa imeinuka, na nimesema raundi hii mpaka tufanye audit. Wangapi tuko nayo? Overseer, uanze kufanya audit kwa hizi makanisa. Unajua tunafanya vitu mpaka imetufanya tumebaki tu pale pale. I was looking at one of the churches, budget yao ni 5 billion. Na nikakuja kugundua PAG, kumbe we can do more than that.
Amen.
PAG tunaweza kuwa na chopa.
Yes. Amen.
Lakini kuna watu tu mmekataa tu, mmekwama tu pale. Praise and worship team inuka. Hapana, hapana, changa betri za mic kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. I praise the name of the Lord. Watu ambao wameinuka, kuna vitu zingine hawafanyi. Mungu anawainulia tu watu ndani ya nyumba ya Bwana. Kama ni keyboard, mtu atakuja na keyboard amebeba. Anasema pastor niombee. Tuache vitu zingine. Kwa PAG tena mkiwa hapa, hata Alvin akitoa hapa shilingi 50,000 utapata mmengoja mpewe 50. Mpaka unashangaa 50 shillings. Kuna wakati mwingine ukitaka kupanda juu, kubali Mungu akuinue. Sema amen. Hata kama wewe ni dada, unajaribu kubadilisha, kama unashuka matuta, anza kufanya blow dry. Baada ya blow dry, anza Abuja. Ambia jirani yako upgrade, upgrade, upgrade. Mtu wa Mungu lazima aanze ku upgrade. Aubaki tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi Nairobi lakini wananyoa Eldoret. Si uongo. Kuna mtu anaishi Eldoret lakini akitaka kushuka anakuja Nairobi. Sasa wewe unajua mimi ni mtu wa reserve saa hii. Unapata mmekuja mnatutisha. Disemba mlikuja mkatutisha. Unapata wakati wa sadaka unashika hivi 1000. Pastor mpaka anaogopa. Unashika hivi shilingi 1000 sasa unaleta sadaka. Alafu pastor anakuambia next Sunday omba kwa mstari. Kumbe ni kujifanya unajifanyanga tu, hakuna. Unafika Sunday sasa unasimama kuhubiri, unasema tu mama director, kuna wimbo ninaupenda sana tukiwa huko Nairobi. Nataka uniimbie hiyo wimbo. Mbele nina ninazidi mkutano. Fika hapo. Wimbo imehubiri. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Kumbe umekwama. Lakini mtu anayemngojea Bwana hata akishtuliwa saa hii, Mungu amempa neema, Mungu amempa maandiko, Is necessary. You see, life presents us with the situation ambazo they appear final, hopeless, unchangeable. Lakini many people mistake their current conditions for their final destination. Ambia jirani yako, mahali penye niko, hiyo sio my destination. Mimi nikiamua kuendea kitu, hata ufanye nini, nitafika. Nitafanya nini? Na nikijua hii ni yangu, hata ufanye nini, nitakuchukua. Bwana Yesu asifiwe. God is a God of turnaround. Ninaomba ya kwamba 2026 hii Mungu abadilishe hali yako. Praise the name of the Lord. You see, where people expect to see your end, God will begin a new chapter. Kwa sababu machungu unayopitia sasa, that is not final. Inakuandaa kwa mambo makubwa. Unajua, Isaiah 40:31 is a promise that relying on God's unchanging strength provide resilience ambayo itakusaidia ukapate kushinda changamoto. Maana Mungu akitaka kuinua maisha yako. Sisi tulikuwa maskini. Mimi nimesoma 5 secondary schools. Kuna mwaka mmoja nilisoma shule mbili za sekondari, two different schools, kwa sababu ya umaskini. Ilikuwa imeitana kuitana mpaka na nyanya ya umaskini. Mimi nimesoma Eastleigh, nimesoma Pan African High School hapa town, nimesoma RGS, nimesoma St. Xavier's, nimesoma Pan African. Nilitamani tu niende boarding school, lakini wapi? 5 secondary schools within 4 years. But that one did not determine my rising up. Chochote ambacho napitia saa hii haita determine your destination. It is your desire that will determine your destination. Watu walikuwa wanaongea kuhusu umaskini, tulikuwa point of reference. Wanasema wale watu tu ni maskini kama wakina Odiara. Yaani hata kwetu ungefika. Tulikuwa na mzee mwingine alikuwa ni counselor jirani yetu.
Kabisa.
Yaani unapatia map, mtu map afike kwa counselor, lakini anafika hapo anapotea. And we are neighbors. Mama amelimia watu mashamba mpaka mashamba kwa sub county zinamjua. But let me tell you, you can mount up.
Hallelujah.
Kitu mama alikuwa anafanya, alianza kututolea fungu la 10 tukiwa wadogo. Alikuwa anabeba bahasha za tithe, anaenda church, hata kama ni shilingi 10. Inafika mwezi wa 6, bahasha inararuka kwa sababu ya silvers. Lakini hata kama zilikuwa silvers, zilinena katika maisha yetu. Nataka nikutangazie leo ya kwamba watu wanaweza kukukataa, Kama ulipiangi watoto wako fungu la 10, uanze leo. Do you know kitu ambacho kilifanya Ayub? Ayubu shetani alimmaliza. Lakini kuna wakati Job alikuja akagundua. Akasema wakati watoto wake walikuwa wanafanya sherehe, Ayubu alikuwa na wavulana 7 na wasichana 3. Akasema kuna uwezekano watoto hawa wanapofanya sherehe, kuna uwezekano wanaweza mkosea Mungu. Maana walikuwa wanaita dada zao, wanakuja wanasherehekea pamoja. Kwa hivyo Ayubu alikuwa anatoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake.
Amen.
Wakati shetani alikuja kumjaribu, wakati malaika wanaenda kwa Mungu, shetani akaenda pamoja nao. Akauliza Mungu, kuna mtu hapa duniani, huyo mtu anakupenda. Na umemzingira. Nataka uniwachilie. Wachilie tu huyo mtu ambaye anaitwa Ayub. Mungu akamwambia, Ayubu ninamjua. Unaweza enda uguze vyote alivyo navyo, lakini usiguze roho yake. Kwa sababu Job alimpenda Mungu. Shetani alijaribu. Akienda upande wa watoto anapata Ayubu anawatolea dhabihu. Akampiga na nini? Na majibu. Lakini bado amesimama imara. Anasema ya kwamba hata mtu ukikatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Yaani anajaribu kusema nitainuka tena, nitapanda tena, I will mount up again. Kwa sababu alimpenda Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata ngozi yangu ikiharibiwa, lakini na macho yangu nitamwona Bwana.
Hallelujah.
Let me tell you. So, what are the principles of mounting up? Number one, kanuni ambazo zitakufanya ukaweze kupaa ama kupanda juu. Jambo la kwanza, first principle is consistent prayer life. Yaani kuomba, maisha ya maombi ya msimamo. Wengine hata ukiomba huna msimamo. Unasema Mungu, kwa nini hujanibariki? Hapana. You just pray.
Yes.
The Bible says pray without ceasing. Maombi, maisha ya maombi ya msimamo, kwa sababu praying, you have to pray. Making communication with the Lord. Unazungumza pamoja na Mungu. In fact, Biblia inasema kwamba prayerlessness is sin. Mtu ambaye aombi huyo ni anatenda dhambi. Mkristo lazima uombe bila kukoma. Consistent prayer life. Making communication. Prayer is one of the powerful principles of mounting up. Jesus told his disciples, akawaambia wanafunzi wake, they need to pray always. Luke chapter 18 verse 1. Yesu anaambia wanafunzi wake, mnahitaji muombe kila wakati. Kanisa linapokosa kuomba litabaki tu katika vitina. Unaenda kwa kanisa watu ni kusukumana tu. Shemasi anasukuma secretary, secretary anasukuma mama director, director anasukuma CED, CED anasukuma pastor. Kanisa tu ni kusukumana, lakini kanisa ambalo ni la maombi, hilo ni kanisa ambalo litainuka. Kanisa ambalo ni la maombi ni kanisa ambalo hata ukiangalia katika hali ya kiroho hauambii watu can somebody say amen. Watu wenyewe wanasema tu amen, kwa sababu wameiva.
Hallelujah.
Guza jirani yako mwambie wacha ukaa kienyeji hivi. Mwambie changamka, mwambie changamka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Consistent prayer life. Prayer.
You see, unionyeshe mtu mwenye anaomba. Show me a man or a woman of prayer. I will show you a man or a woman who is gliding higher and higher. Yaani huyo mtu hata ukiangalia maisha yake ni tofauti. Ukiangalia Mungu anamuinua. Lakini wewe ukitaka kujua bila watu wanakujua, hata kwa assembly yako. Ukitaka kujua vile wanakujua, si unatoanga so mbili tai. Jaribu weke ndani ngiri moja. Watakupigia simu. Watasema umesahau. Jaribu mwezi huu. There's a lady in my church where I was preaching. Alikuwa na tithe 3000. Siku moja akaweka shilingi 15,000. Na unajua mimi ndio nilikuwa natoa pesa kwa bahasha. Mimi ndio kuhani. I'm the priest. Wewe unatoa pesa za washirika kama nani? Mimi ndio nilikuwa natoa kwa sababu mimi ndio kuhani. Karani anahesabu, treasurer, karani anahesabu, anapanga, treasurer anafanya nini? So nikasema, ai, huyu dada Mungu amembariki. Ameweka ngiri 15. Karani akasema, hapana pastor, huyu amesahau. Hiyo ni rent. Nikamwambia no. Na kwa sababu bahasha zetu tulikuwa tunaandika namba ya simu, nikamwambia karani, basi wewe mpigie simu. Alipompigia akamuuliza karani, yaani mnafikiria Mungu hawezi nibariki? Karani aliingiza baridi. This month you go and try. Kama unawekanga 1,000 jaribu weke 2,000, watakupigia simu. Maana wanakujua tu mtu wa shilingi 1,000, wanakujua mtu wa shilingi 100, lakini 2026 tuna graduate from 1,000 shillings. Baba anainua mtu mahali hapa. Kuna mtu mipaka zake zinapanuliwa. Kuna jambo Mungu anafanya, hata promotion unaipata katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Watakupigia simu, watakupigia, na wakikupigia waambie mimi Mungu amenibariki. Mimi nimehubiri for the last 24 years. Nimehubiri makanisa mangapi? Manne peke yake. Four assemblies. Assembly yangu ya kwanza ilikuwa Mtuini, shilingi 1,300. Napewa 650. Na mimi mwenyewe nimetoa 600. Unajua wengine wanafikiria kwamba kuna watu wanafikiria kwamba tumefika hapa ni kwa neema, ni kujituma. Nimetoa 600 lakini baada ya reports wananipatia 650. Na nyumba Kibera nalipa shilingi 1,000. Natoka kwa assembly, siku ya assembly niko na 650 na inafaa nilipe nyumba shilingi 1,000, mpaka nijitume nitafute 350 ndio nilipe nyumba. Nikienda kwa maripoti, Godi alikuwa ananiuliza umetoa kwa mfuko yako ama ni yako? Ama ni kanisa nimetoa? Namwambia kanisa nimetoa. Hiyo kanisa ikafika 8,000. 2004 nikapewa transfer. Huyu chomba anajua. By then hakuwa pastor. Some of us ni wazee, msituone. Alikuwa karani wa assembly, if I'm not wrong. Katina. Siku ingine nikapewa transfer kutoka nilipochaguliwa kuwa CD, nikatoka kwa Mtuini kule Kikuyu, nikaletwa Kawangware Kiziwani. Kiziwani ilikuwa inatoa shilingi 8,000. Mtuini walikuwa 7,900, nikapewa promotion ya 100 shillings. Mungu akitaka kukuinua hata wakufinyilie pasta,
Hallelujah.
Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wewe pastor, jaribu fanya kazi. Mimi kunipatia transfer kwanga rahisi. Mpaka ujipange. Maana tulikuwanga tukiwa na birthday kwa kanisa, nauliza washirika, mtoto kama ako na birthday mwezi huu, niletee jina, nipatie jina yake. Alafu washirika karibu watano wananipatia majina. Naenda hapa Naivas, natengeneza keki 5, nikiandika jina mtoto. Alafu nasema siku fulani tuko na birthday. Alafu wanaambiwa pastor ndiye amenunua keki. Hata ukinifukuza watoto watanitetea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nawachia associate pastor main service, naenda kwa Sunday school kufundisha. Sasa wewe ujue hata watoto wanafundishwa nini? Watoto wanahubiriwa instead ya kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nanunua sweet tropicals. Hata watoto wanaleta washirika. Unapata watoto wa makanisa zingine, wazazi wao wanaenda makanisa zingine, lakini wanakuja Sunday school. Mpaka wanafanya wazazi wanakuja. Lakini wewe unamaliza mwaka mzima hata huwezi pata mshirika hata mmoja.
Siena.
Nikienda kuona mgonjwa hospitali pale Nairobi Hospital ama pale Kenyatta, kuna matunda wange inauzwa pale. Ile wanaekanga kwa hiyo kitu inaitwa hiyo basket. Nanunua, naingia nayo kwa ward. Hata kama alikuwa anaenda akiona hiyo anakufa. Ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza uponyaji. Anaangalia, anaona matunda, anasema pastor ni wewe. Hata kama alikuwa kwa oxygen, wanatoa hiyo oxygen, wanasema sasa ameanza kupumua vizuri. Akipona, akipona atasahau pastor.
Maombi na matunda.
Mshirika akija kunitembelea, nachukua 100 na mdunga hivi. 100. Najaribu kuongea Kiswahili ya Nairobi. Unajua saa hii mimi ni mtu wa reserve. Ama nampatia sombi. Wakati nitaenda kwake atakumbuka nilipoenda kwa pastor. Alinipatia 100, mimi nijikaza nimpe 1000. Bwana, mimi natamani kuwa pastor. Kwanza nimefinyiliwa pale kwa ofisi. Natamani nilikuwa nafanya pastoral work. Nafanya ministry, yani ministry, napenda tu ministry. How I wish pastor 2026. May God give you the grace. Mungu akupe neema ya huduma. Viongozi, Mungu awape neema ya huduma. Washirika, Mungu awape neema ya huduma. Mfanye kazi ya Bwana. Nyinyi hata pastor akija kwa nyumba mnamwacha tu hivi. Mmefanya mpaka watoto wetu hawezi soma vizuri kwa sababu ulipomleta kwa madhabahu ukaweka shilingi 50 kwa bahasha. Hii suti ya Kagoda unaweza fua na shilingi 50. Na akitapika kwa hii suti. Hata nyinyi wa mama mfundishe hawa microwave generation. Walinde madhabahu. Hii wachungaji hawezi kuambia. Mimi nilipokuwa pastor center, wakati wa kudedicate mtoto, nilikuwa naambia madamu uwe tayari. Maana mtoto akiletwa wanaleta, ilikuwa cell groups. Cell group iko nyuma, wengine wamebeba matunda, wengine mayai, wengine kuku, wengine sukari, wengine ndizi. Hiyo ni kudedicate mtoto.
Hii mambo ya kuweka 50 bob kwa bahasha wachana nayo. Leta vitu kwa madhabahu. Hiyo siku pastor akienda nyumbani, hata akiomba maombi inafika. Mama director, mama toa wako wapi? Mama toa wako hapa, inua mkono wako. Hao jamaa wanaenda wanachukulia vitu huko. Bwana Yesu asifiwe. Mama tu anapita, anayesema oh, tulikuwa tunakuja kutoka kule kuchukua jina. Mambo ya kuchukua jina muache. Mtu kama amepata mtoto, alete mtoto kanisani. Hatukumtuma. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kusema kusumbua watu wachange ndio mnunue sio. Mnatangaza mtoto nani alimchafua? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mama tu unaenda unapewa bahasha. Mama director unapewa bahasha. Shemasi anasema nilikuwa napita tu. Anapewa bahasha. Sasa ikifika kwa pastor, vitu imekauka. Bwana Yesu. Najua mwezi sema amen. Mimi najua bila pastor. Sasa hii mtu akipata tu mtoto alete wapi? Sio lazima uende unasumbua watu wakuja kukutoa. Mimi naomba katika jina la Yesu 2026 Mungu akupe appetite ya maombi. Mahali hujafika ufike katika jina la Yesu.
Hallelujah.
We have been given nations. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mtoke msimameko hizi vitu watu wanasimama. Kwani wa PAG nani aliwaroga? Alvin akisimama wa MP na wewe unasimama wa MCA. Unamwambia Mama Kenya wachana, hiyo ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na appetite. Pana kuja tu kutusumbua kwa kanisa. Sadaka tu kidogo unataka kutuhangaisha. Ni vindu vyezichove. Mwende mulete ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaona tu Kideranga. Kideranga he knows what he's doing.
Kabisa.
Hata Mama Bienda anajua. Mama Bienda anajua kujituma.
Anajua.
Anajua. Na wakati niliambia Alvin, nataka unifikishe mahali. Na akanifikisha. Kuna wakati mwingine usiogope. Mimi hata nimeenda tu pale State House without appointment.
Sure.
Without appointment. Watu walisema oh, Diara hawezi leta president Nyang'ori. Udiara. Udiara. Ama mnasema mtu mwingine. Unajua ukiwa mtu wa maombi, kuna milango zingine zitaanza tu kufunguka. Sema amen. Praise the name of the Lord. You see how I pray that God will raise somebody here. Na mwaka huu uanze kuona utofauti katika maisha yako, kwa sababu your destiny is not being prepared now. God ordained you for your destiny. Do you know your arrangement were made before you showed up? Mungu alikujua kabla tujazaliwa. I want to say this, this is very, very common. Nilipigana na watu 999. Hallelujah. Amen. Asante. Wewe ulianza kupigana kitambo. Alvin, simama imara.
Nilisimama imara. Watu wakisema, waambie nilianza kupigana kitambo. Haleluya. Hii ni yangu, msiangalie na maneno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kupigana kitambo. Amen. Wow. Unajua watu waliniambia you will not make it. Nikamwambia mimi nilianza kupigana kabla sijazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. So mtu asikutishe. Hatutishwi. Unajua ushinde watu 999. Hiyo ni neema. Mniruhusu niweke hapa, itanizuia kuhubiri. Sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. So imefika wakati wewe inuka. Usitishwe na mambo madogo madogo. Ambia mtu, mimi ninajua hatima yangu. Ninajua mahali ambapo ninaenda. Ninajua mahali ambapo Mungu ameniandalia. Hallelujah. Hallelujah. Everything was settled about you before you were born. This made you ask. Unajiuliza, unaniambia ukweli? I'm telling you the truth. I came to realize watu wamesoma bwana. Juzi tumefanya interviews za administrator. Unapata mtu ako na CPA 1, CPA 2, CPA 3, CPA 4. Mtu amefanya mpaka human resource. Na wewe uko tu pale. Inafaa ukitoka kwa mjengo, ingia kwa driving school. Ukitoka mjengo, ingia computer class. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana muache mchezo. Uwe na makaratasi. Hapana tu tunaenda practice for praise and worship. Tunaenda practice. You don't practice. Praise and worship Mungu ana release tu anointing tu inaleta inuka. We are waiting upon the Lord.
We'll be doing nothing.
And you are doing nothing. Sema amen. Unapata kijana, msichana anafuata mtu amechoka, longi inataka kuanguka. Yaani unaona mtu amechoka na bado unamfuata. Yaani hata hawezi songesha longi. Hata nywele tu kuchana nywele mnasema ni style. Hata kama ni style, si utengeneze nywele yenyewe. Na wewe kijana unafuata demu amechoka na maisha. Saa 9 bado ako na stocking yenye alianza nayo. Angalia demu poa. Ako safi. Kitu safi. Sema Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Mount up. Must march. Unapata tu mama mzee amevaa miniskirt na hana miguu ya miniskirt. Mambo smart.
Mounting up, mounting up, eh?
Bwana Yesu asifiwe.
You have to mount up. Watu wanashangaa leo General Superintendent. That's smart. Watu wakiingia kwa kanisa wanashindwa pastor ni nani? Wanapata madhabahu. Watu wako smart. Mpaka pastor amevaa suti na tai mpaka kitambaa ameweka hapa hivyo. CD the same. Karani the same. Hapana, unakaa ni kama umetoka kwa vitimbi.
T-shirt.
Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mama mzuri ni yule anapanga. Mbona mtoto wa mama? Huko kwetu ni wa mama. Mama mzuri ni yule anapanga mzee wake. Sio wash and wear. Mzee akitaka asubuhi amepangwa. Suti amepangwa, suti inaenda na shati na viatu. Hapana, unapata mzee koti ni ya maroon, shati ni ya yellow, longi ni ya green, ni kama Christmas tree.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Na kwa mzee akitembea huko nje wanasema, hey, besides this man there is a woman. Hapana, sema behind, besides. Ninaomba Mungu akusaidie mwaka huu wa 2026, Mungu akuinue upae kama tai, usikope wote kukopesha. Unajua kuna watu wengine ukienda kununua sukuma, mama anatoa kitabu 2026 hatutakopa, tutakopesha. Na mzee akiingia kwa nyumba usimuulize kama atakula. Shame on you. Unauliza mzee kwa nyumba yake, hatunamuuliza utakula. Inafaa umuulize utaanzia wapi. Unamuuliza utaanzia wapi? Kwa sababu nyumba yangu lazima nikule. Sifai kuulizwa maswali. Hatutakula. Mungu akupe neema 2026. Uanze kufanya vitu pasipo kulazimishwa. Mimi nashukuru Mungu, pastors, mpaka Mungu amewagusa. Mmenibariki. PAG mpaka kuna wakati wanangojanga wakati wa sadaka. They know. 2026 ukiguswa lete sadaka. Usingoje mpaka itoa ndugu, toa. Let me tell you, 2026 neema ya Mungu ikutoshe. Usianze kulazimisha. Na hata kama ni sadaka, utoe sadaka nzuri. Sadaka kitambo tulikuwa na noti nyingine kidaranga, ilikuwa ya 50. Tulikuwa na ngamia zimebeba mizigo. Unakumbuka hiyo noti? Ngamia zilikuwa zimebeba. Sasa wewe hivi Sunday unatoa tu shilingi 50. Ukitoa sadaka, angalia hiyo sadaka iko picha yake. Utabebaga tu mizigo. Unaenda Kangemi kwa soko na mizigo, uuzi unarudi nayo. Unaenda Kitisuru unarudi nayo. Kwa sababu sadaka yako ni shilingi lakini 500 ilikuwanga na Parliament building. Alafu mtu anatoa shilingi 500, alafu mtoto wake anachaguliwa kuwa MP, mnaanza kusema ameenda kwa vitu. Sio vitu, ni kutoa. Praise the name of the Lord.
When you mount up, Mungu atakuinua. Utaanza kufanya mambo tofauti. Everything was settled. And you see, the devil knows the power of prayer. Kama kuna kitu shetani anajua, anajua nguvu za maombi. And the devil has made a duty to ensure that Christians find it difficult to pray. Ukiita prayers, they don't come. Watu wanajipa shughuli. Hakuna revivals kwa makanisa yetu kwa sababu shetani amefunga watu, maana anajua watu wakiomba watainuka.
Sure.
Show me a praying church and you will see the progress. Financially, numerically, even spiritually. Utaanza kuona watu wakiinuka. Utaanza kuona Mungu ameanza kuinua wahubiri. Lakini you go to other churches, pastor akitoka, that is the end of that church. Huwezi pata mtu wa kuinuka. Let me tell you, Bible school does not make you a preacher. Bible school inakuonyesha tu how to use the anointing. But you can be a preacher even before going to Bible school. Kama unafikiria Bible school inatengeneza mtu kuwa mhubiri, unaweza enda Bible school umalize na uwe mganga. I know a pastor alimaliza 3 years diploma in Bible and theology na akaenda akawa mganga.
Kabisa.
That is why tukiwa Bible school tulikuwa na what we call prayer day, tunakuwa na spiritual emphasis week, watu tunakuwa na prayer bands, watu tunaomba, unatafuta uso wake Mwenyezi Mungu. Ndio maana saa hii hata wakati tunapopigana masimu, wale ambao tulikuwa tunasoma nao, mtu anakuuliza wewe unaendeleaje? Ndio kuna wale ambao walikuwa wanapata GPA 3.5 lakini saa hii wamekwama kwa huduma. Nataka nikwambie, mtu anapoomba, mtu ambaye ni mwombezi, huyu ni mtu ambaye atapaa, huyu ni mtu ambaye atainuka. Ninaomba 2026 Mungu akupe neema, Mungu akupe shock absorbers ya kiroho ili uinuke katika maisha yako ya maombi.
Amen.
Mimi wengine wananiambianga, "Hey bwana General, mimi nimekwama." Na jamaa walikuwa smart kwa kitabu.
Smart kabisa.
Some of us tulikuwa tunafukuzwa school fees. Kuna semester moja nilifukuzwa the whole semester kwa sababu ya kukosa karo. Mimi nataka nikwambia kwamba mtu anayeomba huyo ni mtu ambaye atapaa kama tai. Praise the name of Jesus. Hallelujah. God will always respond to those who refuse to give up in prayer, even when others are delayed. Hata kama majibu yako imechelewa, hata kama watu wanasema hakuna mahali unaenda, una maombi inaweza majibu inaweza chelewa, lakini itakuja. Tunamwabudu Mungu ambaye anabadilisha hali. Tunamwabudu Mungu ambaye ni wa majira. Hata ikidelay, it will come to pass. Prayer. When we pray, we attract the attention, the presence of God. There is a woman in the Bible anaitwa mwanamke Mshunami. Ni Mshunami ama ni Mshunami? Whichever way. Mother tongue interference. Wengine wanasema Mshunami, wengine Mshunami. Whichever. Huyu mama akaona mtumishi wa Mungu anapita kila wakati akienda Mount Carmel kwa maombi. Akaenda akashurutisha mume wake, akasema huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu. The reason why wewe huwezi inuka, umezoea pastor wako, unamuona tu kama mtu wa kawaida. Huyu mama akaambia mume wake, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi, mtu mtakatifu wa nani? Wa Mungu.
Lakini wewe unatumia pasi ati pasi, please call me. Really? Ama una flash pass? Ama ungesalimia pastor unasema pasi ni aje? Wewe usizoee mtumishi wa Mungu. Ambia jirani yako usizoee mtumishi wa Mungu sana. Hata Mungu akimpatia prophetic word kwa ajili ya maisha yako, unaichukua tu kama ya kawaida kwa sababu umemzoea. Kwanza wa PAG mmetuzoea sana. Sijui kama mmewahi sikia wa Nigeria ndiye anataka kuleta pastor kwa kuhubiri. Anasema our papa, our father in the Lord. Oh. Yaani ndio waleta mtumishi wa Mungu. A great servant of God. I have known him. Lakini unasikia tu karani wa assembly, pastor, ambuirwaze. No, usiende sana, usiende sana. Kwani unaleta village elder ama unaleta mtumishi wa Mungu? Ambia kanisa, we are honored to have this great man of God. Hata kama amekaa kwa hiyo kanisa miaka 10, anointing kila wakati is new. Ambia kanisa, we want to bring a servant of God, a man who was anointed, a man full of grace. We want to tap into the grace. Hata kama hana ujumbe, enyewe inakuja. Unajua, unaweza enda kwa mkutano mwingine hata kama una grace, neema yenyewe inashuka. Haleluya! Kwa sababu you have been graced, umeletwa, umeheshimishwa. Ambia jirani yako usizoee pastor, ule mpako mafuta. Huyu mama akasema tumuundie, tumtengenezee chumba cha juu, tuweke ndani kitanda, tuweke ndani meza, tuweke ndani taa. You see, the servants of God kwa wakati mwingine wanapitia katika changamoto. They need to have some rest so that God can give them a revelation. Inafaa at least watulie. Sema amen. Mume wake akamwambia ni hivyo kweli, naona hivyo. Wakatengeneza chumba cha juu, wakaweka ndani vitu zile zote. Kuna wakati ambapo Elisha akiwa kwenye ile nyumba akaambia Gehazi, nataka uulize huyu mama aombewe kwa amri jeshi mkuu ama tumuombee nini? Kwa huyu wema wote ambao ametufanyia. Wakauliza huyu mama, mama akasema mimi nakaa kwa watu wangu. Yaani kwa maneno mengine ako na kila kitu. Alafu akasema, lakini Gehazi akasema hana mtoto. Mtumishi wa Mungu Elisha akiwa kwenye kile chumba akasema, mama, wakati kama huu mwakani utakumbatia mwana. Mama akasema, mtumishi wa Mungu, mbona unadanganya? Mume wangu ameadvance. Kwa maneno mengine, huyu jamaa hawezi inuka. He cannot mount up. Lakini Mungu ni nani? Mungu anabadilisha majira. Mungu ni Mungu anayeinua. Mungu ni Mungu anayeondoa aibu. Akasema wakati kama huu mwakani utakumbatia mwana. The moment you pray, the moment you create a room for the move of God, you will never remain where you are. Lazima Mungu akuinue. Huyo mama ikafika mahali akapata mimba, akazaa mwana. Huyo mtoto akakuwa kidogo, akaugua, akaanza tu baba kichwa kichwa, mtoto akafa. Mtoto alipokufa, huyu mama kweli hakupeleka mochari.
Akachukua huyo mtoto akaenda akalalisha kwenye kile kitanda cha mtumishi wa Mungu. You must know the source of your blessing. Wengine mmekosa kuinuka kwa sababu mmekulia madhabahu haya, lakini hausapoti hata kazi ya Mungu. Ninaomba 2026 kama haya madhabahu ndio yamekuinua, fanya kitu kwa ajili ya madhabahu ya PAG. Mpaka unadharau madhabahu ambayo imekukuza. Mnasoma, mnakuwa CA, mnakuwa kwa mikutano za youth camp. Wakati sasa umemaliza university, sasa unasema PAG ni ovyo. Wewe sema ni ovyo, sisi tuko ndani kwa sababu ni madhabahu ambayo imetuinua. Heshimu madhabahu ambayo imekuinua. Huyu mama akachukua yule mtoto akaenda akalalisha kwenye kitanda kile cha mtumishi wa Mungu, maana alijua huyu mtoto is the product of the upper room. Akalalisha hapo na akatoka, akaambia mume wake, niitie mtumishi mmoja akuje na mwanapunda, nataka anikimbize. The anointing you don't respect will never spice your life. Akakimbia, akaambia yule mtumishi, nikisema uende mbio, uende mbio. Nikisema uende polepole, uende polepole. Akafika mahali mtu alikuwa anamuuliza, mama, penye umetoka ni kwema? Anasema tu it is well. It is well. Lakini amewacha maiti. Kuna wakati mwingine shida zako usitangazie watu. Nashukuru Mungu. Nimesikia Oburu, hata wakisema yeye ni mzee, anasema tu we want power. Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata watu wakikudharau, kuna nguvu katika madharau. Yaani watu wanasema hawezi, lakini yeye anasema jenzi wenzangu, anajitia moyo. Nataka nikwambie ujitie moyo hata wakikudharau. Unajua hii dini yetu ndio uchaguliwe treasurer mpaka ukuweko na kitu. Lakini watu hawajui treasurer mzuri ni yule ambaye hana kitu. So that wakimpatia pesa ya kanisa anaficha. Maana akitumia atarudisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Atarudisha? Mimi hata nikienda mahali hata kama sina kitu najifanya niko naye. Kuna wakati nilienda kwa mkutano wa mabishops, walikuwa wanapanga kule kama president sasa ni alikuwa deputy. Wakaenda tukawa kule na mabishops, wakina Bishop Kibarabara, you can name them those. Na mimi nikasema I'm here on behalf of the PAG Church. By then nilikuwa tu overseer. Wakipanga wakiongea Kiingereza, mimi narusha tu moja. Alafu narudi nyuma. Hata kama sijui Kiingereza, lakini najaribu nasema yes, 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 yes. Hata wakiongea bombastic words, mimi narusha moja tu kidogo tu ya kusema yes, yes, yes. That is the way, that's the way. Walipogawana kitu, unafikiria waliniwacha? Tulipata equal. Nataka nikwambie, hata ukienda mahali ambapo usiwe tu kila kitu unataka upewe. Mtu akikulipia gari, wewe nunua juice. Bana kubali tu kupokea kila wakati. You must also be a giver. Wengine pastor anapotaka kwenda kutembelewa, unaambia mama Yesu usiniwache. Na hakuna kitu huko, hakuna kitu ulitoa.
Jikaze. Ambia jirani yako jikaze. Mimi hata tukikutana kwa gari, hata kama sina nitajikaza, nitasema nitalipa. And sometimes nitakole mbele na kumbe nataka useme pastor mimi nitalipa. Hii maisha ni kujikaa. Hapana tangazia watu shida zako. Wamama kwa hii wamama wanatoka Kangemi wanaongea kwa barabara na kuongea kwa wazee wao, wangu huyu mrorazi suti kindu kewe kumbe. Watu wakiongea vibaya kwa waume zao waambie, mimi Mungu alinibariki asubuhi. Wangu ananipenda. Hata kama kupatiangi kitu.
Mtengezee CV.
Mjengee CV. Waambie wangu mimi nilibariki asubuhi. Ni kweli Daudi anasema nilibarikiwa asubuhi. Hapana watu wakidharau. Mahali wamama wamekaa wawili watatu, mambo ambao wanazungumza mitina tu, panganga panganga. Ndio Biblia inasema heri kukaa jangwani ama kukaa kwenye paa ya nyumba kuliko kukaa kwa nyumba moja na mwanamke panganga. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mama akasema alipofika Elisha alipomwona akatuma Gehazi akamwambia enda umuulize mume wake anaendeleaje, mtoto anaendeleaje. Gehazi alipofika akamwambia Gehazi, mimi sikuwa nakuja kuona wewe, ninaenda kuona mafuta. Sema mafuta. Nataka niwaambie, nabii anatoanga unabii kama ameshiba. Pastor mwenye ako na njaa anaga unabii.
Amen. Hiyo hapo kabisa.
Lakini pastor ambaye anatunzwa vizuri, pastor ambaye analindwa vizuri, anakuwa na unabii. Pastor, mnajua kuna wakati Sauli alisikia nabii amekuja mjini wakiwa na watumishi wake, chakula yenye walikuwa wamebeba kikao kimei na inafaa waende waone nabii. Saul akauliza tutampelekea nini? Mtumishi akasema nimebaki na nini? Na dinari kidogo. Hiyo ndio tutapelekea mtumishi wa Mungu. Sema amen. Amen. Box kama iko kwa nyumba ya pastor ndio unasikia nyimbo za kiroho. Sema amen. Hata sisi tu wanaume ambao mko hapa, mke wako akiwa kwa jikoni nianze kusikia akiimba nyimbo kama anipenda Mwokozi Yesu anipenda. Ukisikia mama kwa jikoni na anaimba hivyo, huyo mama ametulia. Lakini kuna mama wengine wako na shida, wameoleka tu kwa watu wa ajabu ajabu. Ile kitabu anajua tu ni Lamentation peke yake. Huyu mama analia maombolezo. Lakini ukisikia mama ambaye anasema kuna Exodus, kuna Isaiah, kuna Songs of Solomon, ujue huyo mama ako sawa. Siwezi maliza. You need to be endued with the power of the Holy Spirit for you to mount up. You see, unahitaji kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi hata ndimi ambazo tunaongea ni za kuiga. Lakini you can imagine kanisa la kitambo, PAG hii, ulikuwa unahubiri unasikia mama mmoja pale kwa kona, mwingine pale, Mzee pale anaongea kwa ndimi na mwingine anatafsiri. Lakini nowadays unasikia tu Nokia, Nokia, Safaricom, Safaricom. Yaani zile ndimi ambazo zilikuweko, watu walikuwa wanaomba hata kabla umalize kanisa limewaka. Lakini saa hii tunaona kwamba hatuwezi inuka. It is only when you have been endued with power. Umetiwa nguvu na Roho Mtakatifu, because the supernatural enablement that allows you to rise above life limitations and the storms, it is when you are full of the Holy Ghost. Kuna wakati Stefano alipigwa na mawe, lakini anapigwa na mawe, lakini mbingu zimefunguka, ziko tayari kumkubali, kumpokea. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hivi kuna vilio tu kila wakati, watu wanalia makanisani kwa sababu tumewacha Roho Mtakatifu. We have commercialized the church. Sasa ukiuliza pastor, nataka uende kwa ile assembly, nakuuliza inatoa pesa ngapi? Sasa nimekuja upande wenu sasa. Watu wa zamani hawako wanauliza. Mtu alikuwa anatembea na vitu vyake. Bora umempatia. Hapa Nairobi mcheze tu na makanisa. Huko nyumbani pastor anatamani tu hata watu watano. Pastor anapata shilingi 3,000 lakini anahubiri ni kama anaenda kufa. Full of the anointing. Omondi, mhubiri Yesu. General Superintendent wa Uganda aliniambia PAG Kenya mko na shida. You have commercialized the church. It's not all about the Great Commission. It's all about how much is that church giving. Ndio unaona ya kwamba hatuwezi songa mpaka tumesahau the Great Commission. Hatukuita tukae makanisani. Nimetembea missions field za PAG zote. I want to tell you, servants of God are suffering. Unapelekea watu manguo, wanakuambia manguo tutakula. Nilienda Turkana, nikaenda kule Samburu. Wanakuuliza, nikaenda Baringo. Ukienda bila chakula wanakuuliza nguo tutakula. Ukipeleka mahindi wanaanza kukula kabla ipikwe. Lakini sisi Nairobi tuko sawa. Tumesahau kuna watu wanateseka. Jesus Christ speaking to his disciples akasema, as he ascended back to heaven, he told his disciples not to leave Jerusalem until they have been received the power of the Holy Spirit. Mounting up needs a man or a woman who has waited on his knees to be filled with the power of the Holy Ghost. Ni mara ngapi tutakuja kanisani, hatuwezi hata tukaomba, hatuwezi hata tukamuuliza Jehova. Hata tunaomba dakika, unapata watu wameomba dakika 2, kanisa lote limesimama. Tumesahau Roho Mtakatifu. Kanisa la Pentekote alikuwa kanisa la mchezo. Kanisa la Pentekote Roho wa Bwana alikuwa anatembea. Kanisa la Pentekote watu walikuwa wanapona. Kanisa la Pentekote watu walikuwa wanainuliwa. Siku hizi mtu anakuja kanisani na malaria, anatoka na typhoid. There is no power, there is no anointing. I have come with the good news. God needs a church that is full of power. Kanisa ambalo limejawa, kanisa ambalo linategemea nguvu za Roho Mtakatifu. Tumechoka kukaa makanisani na kuna Roho wa Bwana.
Hallelujah.
Tumerudi Katika utamaduni zetu, tumerudi katika ukoo. Watu wanatetea ukoo zao, watu wanatetea jamii zao, and the church is suffering. PAG Church, ninaomba Mungu ainue watu, watu ambao wataomba, watu ambao wataalika Roho Mtakatifu ashuke ili wagonjwa wapone, ili viwete watembee, ili walioonewa watangaziwe ya kwamba Bwana anaweza. I pray that 2026 you will walk in the full power of the Holy Spirit. Spirit-filled people. Watu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu. People who are effective ministers, effective believers, bringing glory to God, even in the marketplace. What are you doing? You cannot even win a soul. Unafanya biashara, watu hawajui kama umeokoka. Hata kwa plot ambao unakaa, watu hawajui kama umeokoka, hawajui kama unaenda kanisani. Hauwezi hubiria watu hata mtu mmoja okoke. Makanisa zetu zimebaki tu ukiwa, makanisa zetu imebaki tuna washirika kama ni watano. Instead ya kuhubiri ufalme wa Mungu, tuna break churches. Instead ya kuhubiri kuja kwa Yesu Kristo, wengine tunataka tuwe wakubwa. Nataka nikwambie, in heaven there is no general superintendent. In heaven there is no overseer. In heaven there is no treasurer. In heaven ni watu ambao wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, watu ambao wananena katika ndimi, watu ambao wanategemea nguvu za Roho Bwana. Ninataka usimame kwa miguu zako, inua tu sauti yako mbele za Bwana, mwambie Jehova nisaidie, Jehova nisaidie, Jehova nisaidie. Fungua kinywa chako, anza kuzungumza pamoja na Jehova. Huku makanisa yetu haiwezi ikasonga, makanisa yetu hata watu hawakuji kanisani. Instead ya kanisa kuongezeka, kanisa inaendelea likipunguka. Tuinue mioyo zetu mbele za Bwana, tumwambie Jehova, Baba tusamehe, Baba turudie, Baba tufungue, tunahitaji tuinue huduma. Wakati mwingine umekwama, enda mbele za Bwana. Amen. Unapotoka nyumbani, usiwahi sahau amen yako. Ambia jirani yako, unatembea na amen ya. Usingoje mhubiri akwambie can somebody say amen. Unatembea na amen yako. Unapotoka nyumbani unatembea na Biblia yako. Wacha nione kama kuna mtu ako na Biblia. Hebu inua Biblia yako. Wa Nairobi. Yaani huwezi nunua Biblia lakini simu umenunua. Touch screen ya shilingi 200,000. Na Biblia huwezi nunua. Hizi simu ziko. Kuna course nilifanya when I was doing my masters in Christian education. Kuna course nilifanya inaitwa Let's Weigh the Evidence. Unaweka all the translations kwa meza. Mnaangalia kuchambua hizo translation, mnaangalia kuzifananisha. Nikakuja kugundua ya kwamba the only original translation ni King James. Hizi zingine zimekuwa corrupted. Na tena you can imagine kama versions zingine zimekuwa corrupted, je, na simu? So make sure you buy a Bible. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So ukija kanisani unatembea na Biblia. Ukija kanisani unatembea na imani yako ndani ya Kristo. Soma Biblia vizuri. Mtu yeyote ambaye aliponywa na Yesu, Yesu alimwambia enenda, imani yako imekuponya. Kwa maneno mengine nasema unapokuja kanisani unatembea na imani yako ndani ya Kristo Yesu. Watu wamekuja kanisani, mhubiri amehubiri, ameombea wagonjwa, unaenda tu jinsi ambavyo ulikuja.
Kwa sababu hukutembea na imani yako ndani ya Kristo Yesu. Ya mwisho unatembea.